Ni katika kikao cha maandalizi ya Maulidi kilichowakutanisha mashehe saba wa kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi waliokutana jijini Mwanza kujadili ufanikishaji wa Maulidi inayotarajiwa kufanyika jijini Mwanza mnamo mwezi Novemba mwaka huu. Naye Shehe wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke ametoa wito kwa Waislamu na wana Mwanza kuwa sehemu ya ufanikishaji wa Maulidi hiyo, huku wakiwaomba waumini wa dini ya Kiislamu kufanya matendo ya ukarimu kwa wageni watakaofika jijini Mwanza, lakini pia kushiriki katika usafi wa mazingira na kuchangia damu.
Kukutana mashekhe wa mikoa ni ridhaa ya Mufti wa Tanzania. Mufti anakuwa ametoa kibali ili tukutane. Lengo la kikao ni nini? Lengo, tumekutana kwa ajenda moja tu. Tumekuja hapa kujadili mustakbali wa maulidi ya taifa ambayo itasomwa Mwanza mwaka huu mwezi wa 11. Na kwa nini tumeona tuipe uzito kwa kiwango hichi? Tunaipa uzito kwa sababu maulidi haya yalifanyika Mwanza kwa mara ya mwisho mwaka 1990. Kwa kuna miaka 29 imepita maulidi hayajafanyika Mwanza kitaifa. Kwa mara hii yanafanyika hapa, tumeona tuipe uzito kwa kuwaleta mashehe wa kanda ya Ziwa na Magharibi. Wito wangu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, shughuli hii ni ya kitaifa katika dini ya Kiislamu, inafanyika Mwanza. Ni heshima kwa mkoa wa Mwanza, ni heshima kwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza, ni heshima kwa wanajamii wa Mwanza kwa imani yoyote ile. Tuna wajibu sote wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla kuwa wanakamati wa kufanikisha maulidi haya kwa kushiriki, kwa kuhudhuria siku hiyo itapofika na kutangazwa, lakini kushiriki kwa kujitolea michango yao ya hali na mali, na watu wasisubiri mpaka waombwe. Wakati mwingine uungwana ni pale ambapo watapoona wao kwa hiari yao iko haja hata ya kututafuta, kama shekhe wa mkoa ukanitafuta, ukatafuta baadhi ya viongozi, mwenyekiti wa kamati, ili ukajua ni kitu gani ambacho na wewe unatakiwa uweze kuchangia kuhakikisha maulidi haya kitaifa yanakamilika na yanakuwa katika hadhi yake.
Nao wajumbe wa kamati hiyo hawakusita pia kutoa wito kwa Waislamu na watu wote watakaowiwa kufanikisha Maulidi kwa kuchangia mahitaji mbalimbali.
Mikoa 7 imehudhuria, lakini vile vile tumepata na mkoa wa Katavi nao wamekuweko. Kwa hiyo mambo yamekwenda vizuri. Tumepokea taarifa ya kamati na maamuzi ya halmashauri ya mkoa ya Mwanza. Kwa hiyo naona jambo hili, maazimio kama yalivyosomwa, kwamba ndio tunafungua mlango wa kuendelea kuona kwamba maulidi inafanikiwa.
Waislamu wote katika nchi hii watakuwa wameguswa na jambo hili, basi waweze kusaidia mkoa wa Mwanza ufanikishe maulidi hii kitaifa itakayofanyika Mwanza. Maulidi hii itakuwa na mambo mengi ya kufanyika, mambo mengi yanakuja kufanyika hapa kwa ajili ya kufanya mabadiliko makubwa kwa ajili ya elimu, afya na mambo mengine yatakuja kuzungumzwa katika maulidi hii. Pia ni kupata historia ya uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao watu wengi hawajui historia hiyo. Lakini pamoja na jambo hili linalokuja kufanyika hapa, pia kutakuwa kuna mambo mengi, tutapata wageni wengi kutoka nchi zote zinazozunguka kanda ya Ziwa, eneo hili la kanda ya Ziwa. Mfano, tutakuwa tuna wageni kutoka Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, na tutapata wageni kutoka Kongo ambao wamethibitisha kushiriki katika maulidi hii. Hima wa Tanzania mnaoishi katika eneo la kanda ya Ziwa na nje ya kanda ya Ziwa, tunaombeni mtusaidie kwa hali na mali. Tunahitaji ng'ombe, mchele, mafuta, kuni, lakini pia tunahitaji fedha kwa ajili ya wageni, namna tutakavyokuwa katika kuwapokea wageni wetu katika mkoa wa Mwanza.
Sheikh Mashaka Nasoro Kakurukuru ni shehe wa mkoa wa Katavi ambaye amekiri kuridhishwa na bajeti ya Maulidi na kisha kuweka wazi ya kwamba Waislamu wa mkoa wa Katavi wamefuata maelekezo ya dini yanayoagiza umoja baina ya Waislamu.
Sisi kama Waislamu wa mkoa wa Katavi tunaliunga mkono kwa 100% jambo hili kwa sababu ni jambo la kumtangaza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Waislamu wa mkoa wa Katavi kwa umoja wao na ushirikiano wao kama tunavyofundishwa katika Qur'ani, wa atasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, maana ya shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Tumeona na sisi tuje kuwaunga mkono Waislamu wenzetu wa mkoa wa Mwanza ambao wamebeba jukumu kubwa la kuandaa maulidi ya kitaifa. Ama kwa hakika kilichotusukuma sana sisi kuja na kushiriki katika maandalizi haya ni kutokana na ukaribu ambao tulionao baina ya mashehe sisi tunaotoka katika kanda ya magharibi na kanda ya ziwa. Tunashirikiana kwa kila jambo, ndio maana tukaona na sisi kwa namna moja au nyingine tuweze kushiriki katika jambo hili muhimu.
Uza Abraham, Barmedastv.